Vipi hali ya National Audit, hali ya ofisi yako kwa sasa hivi, hali ya ukaguzi na response ya zile taasisi kaguliwa kufatana na ripoti zako za ukaguzi?
Mm.
Nimenotice kwamba yani tangu ripoti ikitoka magazeti yanakuwa kama yamepewa chakula.
Mm.
Ingekuwa mnafanya biashara ya habari, ingekuwa mnalipwa hela nyingi mno, kwa sababu ile ripoti inakuwa ni shibe kubwa kwenye serious media.
Mm. Mm.
Response ikoje kwa mtazamo wako kuhusiana na hizi ripoti zenu mnazozitoa na utendaji wa ofisi yako ya CAG?
Mimi nafikiri kwa kweli, na hili halikuanza wakati mimi nimeingia. Kwa muda mrefu ripoti zetu zinachukuliwa vizuri sana na watu wa media, ingawaje kuna matatizo kidogo, mimi nafikiri. Na matatizo ni kwamba coverage kubwa ni superficial. Unajua kuna vitu ambavyo vinaingizwa kwenye ripoti ambavyo vinamtaka msomaji wa ripoti ile aulize maswali mengine zaidi ili aweze kupata additional information, na wachache sana wanauliza. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba media wanasaidia sana katika usambazaji wa hoja zetu, lakini tunafikiri tunahitaji kuengage vizuri zaidi na media ili waweze kuelewa pale kwenye critical issues na maelezo ziada waweze kuuliza vile vile. Lakini katika upande wa wakaguliwa, mimi nafikiri kwa sehemu kubwa hawana maneno na hatarajiwi wawe na maneno, isipokuwa wachache wanakuja na ku question kwamba kwa nini kwa hivi, kwa nini kwa hivi. Na huwa tunawaambia look, audit inaanza na entrance meeting, inamalizika na exit meeting. Tunatarajia mkaguliwa awe makini katika entrance meeting na awe makini pia katika exit meeting. Kama kuna hoja azitoe wakati huo. Ikishatoka kwenye exit ikaja katika ofisi yangu, mimi nikaweka sahihi yangu, hiyo ripoti imekwisha. Kwa hiyo tunapata matatizo kidogo kidogo wakati fulani, lakini tunazungumza nao na watu wengi wameelewa kwa kweli.